Leo Januari 18 mwaka 2025, mkutano mkuu maalum wa CCM chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan umepitisha jina la mwanasiasa mkongwe nchini Stephen Masato Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, nafasi iliyoachwa wazi baada ya Abdulrahman Kinana kujiuzulu Julai 29 mwaka 2024. Wanasiasa wengine wakongwe nchini waliowahi kushika nafasi hiyo ni pamoja na hayati Rashid Mfaume Kawawa, John Malecela, Pius Msekwa na Philip Mangula. Lakini makamu mwenyekiti huyu mpya sio mgeni katika anga la siasa za Tanzania tangu uongozi wa awamu ya kwanza wa hayati Julius Kambarage Nyerere. Stephen Wasira ni nani hasa?
Kwa manufaa ya Watanzania wanaotaka kunifahamu vizuri vizuri, niwaeleze kwamba mwaka 1970 kwa mara ya kwanza kabisa nilichaguliwa kuwa mbunge nikiwa na umri wa miaka 25 katika jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda.
Wasira amezaliwa wilayani Bunda mwaka 1945 na kupata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bariri wilayani Bunda kuanzia mwaka 1956 hadi mwaka 1959. Ni katika kipindi hiki akiwa shule ya msingi ndipo harakati za kudai uhuru wa Tanganyika zilikuwa zimepamba moto chini ya chama cha TANU. Kutokana na vuguvugu hilo, mara kwa mara Wasira, ambaye alikuwa akitumiwa na wazee wa kijijini kwake kuandika barua za malalamiko ya wazee hao kwenda kwa wakoloni, alijikuta akiingia kwenye siasa akiwa bado kijana mdogo wa miaka 13. Hiyo ilikuwa mwaka 1958, mwaka ambao umoja wa vijana wa TANU TYL ulipoanzishwa. Aliamua kujiunga na umoja huo ambao kwa sehemu kubwa ulifanya shughuli za hamasa za TANU hasa kwenye mikutano ya hadhara. Katika nyakati hizo, tukio moja ambalo Wasira alikumbuka mwaka 1958 ni pale vijana wa TYL walipopakizwa kwenye lori kwenda katika eneo la Ikoma kumpokea rais wa TANU Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa anatoka Arusha kwenye ziara ya TANU. Mwaka 1959 ndio mwaka ambao rasmi Wasira alichukua kadi ya wanachama wa TANU, chama ambacho mwaka 1977 kiliungana na ASP ya Zanzibar kuunda Chama cha Mapinduzi CCM. Alifanya siasa katika umoja wa vijana wa TANU huku akiendelea na masomo katika shule za kati Nyambitilwa na Kisangwa alipohitimu darasa la 8 mwaka 1963. Kwa kumaliza elimu ya msingi, Wasira alipewa kazi ya kuwa afisa maendeleo ya jamii msaidizi huko kwao. Mwaka 1964 alijiandikisha na masomo ya elimu ya sekondari kwa njia ya posta iliyokuwa inatolewa na kituo kimoja cha elimu kilichokuwa katika mji wa Kisumu, Kenya. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari mwaka 1968, Wasira alipata kazi serikali huko wilayani Ukerewe, ambapo haikuchukua muda alipelekwa kusoma masomo ya maendeleo ya jamii ngazi ya cheti katika chuo cha Mzumbe. Alifanya kazi kwa muda mfupi, ambapo mwaka 1969 aliajiriwa na TANU kuwa kama katibu mtendaji wa wilaya. Mwaka 1970 akiwa na umri wa miaka 25 tu, alirudi kwao katika jimbo la Mwibara ambapo aligombea ubunge, ambapo alishinda kwa kishindo. Alivunja rekodi ya kuwa mbunge mdogo kuchaguliwa, akivunja rekodi ya Chadieli Mgonja na Mzindakaya walioingia bungeni mwaka 1965. Kutokana na umachachari wake hasa kwenye sekeseke la wananchi wa Bunda kugoma makao makuu ya wilaya kupelekwa Mugumu, Wasira aliweza kujulikana sana bungeni kufuatia mvutano wake na Waziri Mkuu Kawawa kuhusu swala hilo. Mwaka 1973 alikuwa naibu waziri wa kilimo mpaka mwaka 1975 ambapo aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara na katibu wa TANU mkoa, nafasi iliyodumu nayo hadi mwaka 1982. Mwaka 1982 alipelekwa nchini Marekani kuwa afisa mwandamizi wa ubalozi wa Tanzania, ambapo alitumia fursa hiyo pia kujiendeleza kimasomo kwa kuchukua shahada ya uchumi na uhusiano wa kimataifa Na shahada ya uzamili katika usimamizi wa umma. Aliporejea nchini mwishoni mwa miaka 1980, Rais Ali Hassan Mwinyi alimteua kuwa waziri wa kilimo na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Wakati huo huo akiendelea kuwa wawakilishi wananchi, japo mwaka 1990 hakugombea ubunge huko Bunda kuepusha kusuguana kisiasa na alikuwa waziri mkuu wakati huo Jaji Joseph Warioba. Mwaka 1995, baada ya kutokea mgogoro baina yake na Warioba kwenye kura za maoni za ubunge ndani ya CCM, Wasira alitimkia upinzani katika chama cha NCCR Mageuzi. Alifanikiwa kumshinda Jaji Warioba katika uchaguzi huo wa ubunge, lakini ubunge wake haukudumu kwani ulipingwa mahakamani. Mwisho wa siku mahakama ilimuengua na kumfungia kutogombea nafasi ya ubunge kwa miaka 5. Mwaka 2000 Wasira alirudi tena CCM na mwaka 2005 aligombea ubunge wa jimbo la Bunda na kushinda kwa vipindi viwili mfululizo mpaka mwaka 2015 alipoangushwa na mwanachama wa Chadema Esther Bulaya. Wakati wa awamu ya 4 Wasira alishika nafasi mbalimbali katika baraza la mawaziri ikiwemo Wizara ya Maji, Kilimo na Ofisi ya Rais. Huku kwenye chama pia alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM tangu mwaka 2007 na kamati kuu ya CCM kuanzia mwaka 2011. Mwaka 2015 Wasira alikuwa mmoja wa makada 42 wa CCM waliojitosa kuchukua fomu ya urais ndani ya CCM, lakini hakufanikiwa. Pamoja na hayo, ameendelea kuwa kada wa CCM ambaye amekuwa akijitolea kutoa ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali yanayohusu chama chake. Akifahamika zaidi kwa uwezo wake wa kufafanua falsafa, sera na mwelekeo wa CCM. Hata wakati wa sakata la DP World la bandari mwaka 2023, Wasira alikuwa ni mmoja wa makada wa CCM waliozunguka karibia nchi nzima kujibu hoja za wakosoaji mbalimbali wakiwemo wanaharakati na vyama vya siasa.
Mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache wanaoijua Tanzania ya jana, wanajua Tanzania ya leo na wanaozungumza habari ya Tanzania ya kesho.